Simba Sports Club. Si umeelewa? Kwa hiyo ukishapata timu bora sasa ndio mambo kama haya huwezi ukayakuta. Huwezi ukatengeneza jezi mara tatu hapo sisi tunakuangalia.
Yaani hivyo vitu vinne Young Africans wanavyo vingapi?
Hivyo vitu sidhani kama kila hata kimoja hapo kipo. Si umeelewa?
Cha kwanza umesema Young Africans hawana.
Kwanza mashabiki bora. Yanga mashabiki wako wapi?
Si wale majirani zenu.
Wako wapi? Shabiki bora ni yule shabiki anayesapoti timu yake. Anakwenda uwanjani anatoa kiingilio chake. Yanga wanalipa kiingilio.
Mbona wanakata tiketi wanaingia uwanjani?
Wanalipa kiingilio Yanga.
Wanalipa.
Kwa hiyo ile bure ile kiingilio ile.
Sasa bure si mara moja, kwani kwa mara si bosi akinogewa ndo anafanya mambo.
Mashindano sisi tunachojua ni mashindano ya kimataifa. Si umeelewa? Mashindano ya nini? Ya kimataifa. Pale ndo unaonyesha kwamba wewe una ukubwa kiasi gani. Dunia nzima inakuangalia.
Bure huwa inakuwa ni ya kila siku GB.
Si umeelewa? Bure ya nini?
Ya kila siku au ni ya siku moja.
Si kimataifa. Kwani hapa mwisho kabisa, wewe unajua kwa sababu gani viongozi wao wameamua wahamishe mechi wapeleke Zanzibar? Wewe unaweza ukanipa sababu?
Wazanzibari nao pia waliomba.
Zanzibar.
Wanahitaji kuiona Young Africans.
Kwani Mzanzibari hawezi kutoka Zanzibar akaja hapa? Hivi ngoja, Zanzibar na Mwanza wapi mbali?
Mbona Simba mlienda kucheza fainali?
Subiri, Zanzibar na Mwanza wapi mbali?
Inategemea unatoka wapi pia.
Zanzibar na Mwanza, unatoka Dar es Salaam, Zanzibar na Mwanza wapi mbali?
Inategemeana na usafiri pia.
Sasa kama mtu anatoka Mwanza, anatoka Dodoma, anatoka Tabora, anatoka Bukoba, anakuja kuishabikia Simba yake.
Mashabiki wa kule walichokiomba, walishaishuhudia Simba ikicheza fainali hapa Zanzibar.
Umeelewa?
Wameiomba Young Africans ije kucheza huku kwenye hatua ya makundi.
Simba imekwenda Zanzibar, sio Simba imekwenda Zanzibar. Simba imepelekwa Zanzibar. Sisi tulipelekwa, tulifosiwa kwenda wapi? Zanzibar. Mashabiki wa Simba kweli mliamua kwenda Zanzibar? Tumefosiwa twende Zanzibar. Si umeelewa? Lakini wao wameomba kwenda wapi? Zanzibar. Kwa vitu vili tofauti. Wao wameomba kwenda Zanzibar. Wanajua kule watu 8,000, watu 8,000 wakipatikana Wapemba kama 5,000 na wao huko wakitoka 1,000 uwanja umejaa. Ngoma 65,000 pale. Si umeelewa? Pale wanatakiwa watu 65,000. Yaani vile viwanja vya Amani viwe 15 ndio unajaa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwani Yanga hawawezi hapa kuujaza?
Wanaojaza kama bure, kwa sababu wao wamezoea kuingizwa. Sisi hatujazoea kuingizwa. Si umeelewa? Shabiki wa Simba juzi hapa Ahmed Ally aliongea wakati tuko studio, alisemaje? Si alisema kwamba mechi hii tutaingia bure. Hapo watu walifanyaje? Ndio ujue kwamba shabiki wa Simba ni shabiki bora. Ndio maana nikakwambia Yanga hawana mashabiki bora. Shabiki anaambiwa ingia bure mpirani, anaomba na supu. Yaani asubuhi akifika apewe supu, mchana akifika apewe ubwabwa, hapo akitoka apewe ubwabwa.
Na maji aingie kwenye kitu.
Sasa kuna shabiki hapo? Kuna shabiki hapo? Twende kwenye uongozi.
Sasa bosi anafurahi.
Bosi anafanyaje?
Bosi anafurahi, ana enjoy kuona timu yake inafanya vizuri.
Hivi, hebu ngoja kwanza. Asifly bosi wa timu namba 5 barani Afrika. Yaani timu yake namba 5 barani Afrika. Ufly wewe huko kwenye 13 bora. Haya, tukija kwenye hela, labda ana hela ndo kaamua watu waingie bure. Simba inamilikiwa na bosi ambaye ni tajiri namba 1 East Africa. Mbona kuingiza bure? Milioni 300 mwa akiamua pale, yaani milioni 300 tunaweza tukaingia msimu mzima huu. Mechi bure.
Wanachokidai wao, Muhindi hawezi kuongoza timu.
Muhindi afanyaje?
Hawezi timu.
Hebu nitafutie sajili zilizotumia gharama kubwa katika hizi timu za Tanzania.
Hawezi kuongoza. Sajili zilizotumia
Gharama kubwa.
wao wanasema
Wewe unajua yule Neo Maema analipwa shilingi ngapi?
wanakwambia
Lucy Ndiruku unajua analipwa shilingi ngapi?
Wale si wamepewa kwa mkopo,
Mshahara wanalipwa shilingi ngapi?
kwa mkopo.
si wanasaidiana
Wanasaidiana nani?
na Mamelodi, Simba na Mamelodi.
Andrew Boyel ndo kaja kwa mkopo, alafu mshahara wenyewe milioni 12.
Unasema
Lucy Ndiruku analipwa milioni 55. Umeelewa?
mbona kama unatuokota hapa?
Sawa. Neo Maema analipwa milioni 52. Jonathan Sowah 48.
Katika wachezaji wote mimi ninavyofahamu hapa Tanzania anayelipwa hela nyingi ni mzawa peke yake.
Nani?
Ndio mzawa analipwa hela nyingi.
Mchezaji gani? Nani?
Si Ferasufi yule ambaye watu wametia mzigo ndio analipwa hela nyingi.
Analipwa shilingi ngapi? Azam hakuzungumza hivyo. Azam amekwambia sawa, mchezaji anayelipwa pesa nyingi katika kwenye timu yao Sio Tanzania, wana mishahara wachezaji wote. Analipa yeye mishahara.
Kwa nafikiri Pacome anapewa shilingi ngapi?
Nani?
Pacome.
Pacome azidi milioni 25.
Aiyei.
Azidi milioni 25.
Yule Dombi ana
Azidi milioni 25.
mrithi wa
Dombi azidi milioni 20.
Dennis Nkane.
Milioni 1.5. Tunazungumza haki.
Kwa hiyo Dennis Nkane milioni 1.
Milioni 1.5 atalipwa shilingi ngapi?
Yule Dickson Job.
Unajua ngoja tuangalie vitendo. Umesikia? Tunaangalia vitendo kwa sababu kama unalipwa pesa nyingi, tafsiri yake hata maisha yako sawa, utaishi vile kutokana na taswira ya hela unaolipwa. Hivi kati ya Simba na Yanga anayeishi maisha bora ni timu gani? Timu ambayo unaiona kabisa hata ukiwaangalia wakishuka wakifanya nini, timu unaiona kabisa ina fulani, timu gani?
Ina furaha.
Yaani timu inayoishi maisha ya kifalme ni timu gani?
Wote wanaishi vizuri.
Zinaishi vizuri zote. Haya, tunaanza. Simba ameenda pre-season wapi?
Messi.
Misri, eh? Alafu umeona yale maisha waliokuwa wanaishi kule. Kwenda kwenye mapiramidi yale, kwenda kwenye mapiramidi. Yaani mtu mmoja ule ni utalii, mtu mmoja ni dola 300. Wachezaji wa Simba 30 wote walienda kwenye na amkuona Simba wanafanya utalii Misri. Ukuona wachezaji wa Simba wanakoga kwenye swimming pool kwenye hoteli waliokuwa wamefikia. Mpaka hao upande wa pili nao akatoa wachezaji wao wanakoga kwenye swimming pool, utafikiri mabwawa ya samaki. Vipi wewe? Simba imefika Misri kwenye pre-season, Ismailia wanakaa kwenye hoteli ya nyota 5, hoteli ambao walifikia Manchester City. Ndio Simba anakaa humo humo. Umeelewa? Na hata ukiangalia maisha, hebu nenda pale Mbweni pale katika hosteli za Simba, alafu nenda Victown. Leo kwa Victown hela ikiisha, deni likiongezeka, wanahamishwa, wanahama, wanarudi KMC kufanya mazoezi. Kwanza watafananisha na sisi. Simba ni timu nyingine wewe. Umeelewa? Hapo useme eti bosi wao ana hela. Sisi tunamilikiwa na bosi namba 1 barani, nani? Bosi namba 1 barani Afrika.